Ila mdogo wangu leo umepika vizuri. Ucharuko wako tu, lakini kwenye kupika
Mmeanza tena watu wa familia hii. Sijui hata mpoje. Majungu tu.
Basi usifie, useme asante.
Nategemeana. Ai, asante.
Manabii na mitume, machifu na wafalume.
Halo mume wangu.
Mimi niko nyumbani hapa.
Upo nyumbani?
Hivi wewe mwanamke uko wapi?
Haya, nakuja.
Haraka basi.
Aya, wenye waume zenu.
Utanisalimia mzee.
Haya, na wewe msalimie shemeji.
Tena wanawake wengine wasijui wakoje yani. Yaani umetoka kidogo na yeye anatoka anaanza kuzurura mitaa yote.
Shangazi anafanya kazi.
Ah, mjomba bonge bwana. Shangazi yako afanya kazi gani? Yeye ni mama wa nyumbani tu hapa. Yaani hivyo ninavyokuambia kwa sababu kashajua mimi sipo na yeye ameamua kwenda kuzurura. Yaani bora hata ningekuwa nafanya kazi ningejua mke wangu anafanya kazi, yuko kazini. Ningesema potelea mbali. Lakini hafanyi kazi yoyote.
Mimi ngajua anafanya kazi ananiletea zawadi.
Kama tumsubiri hapa. Mimi sipendi kweli yani. Watu tumejichokea zetu tunarudi.
Wenyewe. Wenyewe. Mbona nakupigia simu zangu upokei?
Simu ilikuwa ndani na nilikuwa na mgeni. Kimekuleta nini hapa?
Kilichonileta wewe unakijua. Ulivyokuta miskulu zangu, mbona hukunitafuta? Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi siwezi kuachana na wewe kirahisi rahisi.
Kumbe wewe kiziwi. Ama kweli asiyefikwa na jeraha ulicheka kovu. Talki, kumbe wewe ni nyoka sana eh? Yaani ulikuwa unajua uwazi kuwa mimi na Vumi ni marafiki. Kwa nini ulikuwa na Vumi? Siwezi kusahau. Talki, fanya uondoke hapa kabla kaka zangu hawajakukuta.
Sawa, mimi naondoka. Ila ipo siku utaujua ukweli. Na ukiujua ukweli utakuwa umechelewa.
Manabii na mitume.
Ah, oh. Mimi na njaa. Hamna chochote humu ndani.
Kwa kuwa mimi ndo mpishi wako, si ndio? Hivi we Maulidi, wewe unashindwa kusonga ugali robo wewe? Yaani mtoto umenyeka wewe.
Kwani hujachoka kula na kakamiki? Sikia, kama wewe umekula, nipe mimi nikanunue chips nile.
Mtizame kwanza. Unapenda vitu laini laini. Kuna jela na jela kuna nyapala. Utauponza wewe.
Umeanza hivyo dawa kidawa. Yaani zako mimi nikiwaga na njaa mdomo wangu unakuwa mzito kama nini.
Haya, nenda kule kaulainishe. Kuna chakula kale na ukimaliza kula ukoshe vyombo. Sasa usioshe afuone.
Sioshi.
Usioshe nikuonyeshe.
Mbona uzungumzi chochote mjomba? Umekaa kimya.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Ulikuwa wapi wewe?
Nilitoka mara moja nilipata dharura.
Dharura gani? Utakuwa na mambo mambo yako? Kwa sababu umeona mimi sipo hapa nyumbani, naona zurura tunakipeleka peleka tu kwa mitaani. Unajua mimi sipendi mwanamke wewe. Sipendi Nuru. Fungulie mlango bwana. Jomba. Karibu.
Manabii na mitume, machifu na wafalume.
Shangazi, kiuno.
Wewe vipi?
Kiuno shangazi.
Wewe hebu subiri, subiri. Hebu rudi huko huko ulipotoka ukanae haya mapovu yako kwanza, sawa?
Nimeumia.
Sawa, nenda kwanza kanae.
Ndio niongezee maji.
Haya, nakuja, nakuja.
Shangazi. Kiuno.
Haki ya Mungu. Hii kazi ninayo. Mungu nitamweza mimi? Mbona kaa hii bovu ile Mungu nimeletewa. Mapema kumekucha.
Yaani laiti ningejua nakutana na wewe nisingesubutu kupita njia.
Sio wewe, hata mimi. Yaani nahisi leo siku yangu itakuwa mbaya sana, maana ahadi zangu zote zitavunjika.
Kwa ahadi gani ulioahidiwa mwenzangu na mimi? Maana una hata bahati ya kupendwa na binadamu, labda wachawi.
Basi kama wachawi alinifundisha kakako tukiwa chumbani. Upo? Sikia Kidawa, sitaki unifuatilie. Kama bwanako nilishakuachia siku nyingi sana. Alafu huyu kwangu sasa hivi matapishi tu. Upo?
Eti matapishi tu. Angekuwa matapishi mbona unamng'ang'ania?
Nipishe huko wewe. Eti bwana wangu. Yule bwana kituko.
Kituko. Mbona kimekuuliza hicho?
Toka hapa.
Ovyo.
Mama anaendeleaje?
Hajambo. Yaani dada bwana. Yaani una kazi ya kumuulizia tu huyo mau mtu kashaponaga huko. Anashindilia mitonge ya ugali tu.
Yaani wewe na ndio maana unagombanaga na kaka zako. Unajua unafanya sio vizuri.
Hebu twende na kichwa cha habari kwanza. Umenitia nini?
Haya, shauri yako. Nilichokuitia hapa ni kuhusiana na afya yangu tu. Mimi sipo vizuri. Na nimekuona nikuite wewe kwa sababu ni mtoto wa kike. Miki ni mtoto wa kiume, nikimwambia nitamchanganya tu.
Dada. Sasa mbona tu unanitisha jamani?
Shida ni tumbo mimi linanisumbua sana. Nilienda hospitali, nilifika hospitali daktari alichosema nina uvimbe tumboni. Na huo uvimbe natakiwa nifanyiwe upasuaji. Nikichelewa kufanyiwa kuna uwezekano wa kukosa hadi mtoto.
We. Mbona hizi habari kubwa sana kwangu? Kweli nitaweza kubeba mzigo huu peke yangu dada? Da. Pole sana dada. Ehe, wamesemaje? Watakufanyia operation au? Maana ishakuwa nuksi katika familia yangu.
Koma wewe. Unajua nuksi vizuri wewe. Si kwa kufanyiwa upasuaji, nitawapigia simu.
Ah, sawa. Basi mimi naenda na wewe usafiri. Shemeji akija utamsalimia.
Vipi tangu nikuache kuna mpya gani?
Hamna zaidi labda ile la hospitali tu. Nimeenda, dokta amenipa majibu. Lakini dokta amesema nina uvimbe tumboni. Na huo uvimbe nisipofanyiwa operation mapema utanipelekea Kukosa mtoto.
Huyu anachekesha sana mke wangu. Yaani mimi nilitegemea kusikia kwamba umeenda hospitali ukapimwa ukakutwa ni mjamzito, nianze kufurahia, napata mtoto wangu wa kwanza kwenye ndoa yangu ya kwanza, awe ananisumbua hapa tena. Nilikuwa natamani kupata mtoto wa kiume nicheze cheze naye awe mrithi wa mali zangu. Unaniambia masuala ya uvimbe? Uvimbe si upeleke kitambaa cheupe ukauze huko.
Ah, mume wangu, yaani mimi nilidhani utasikitika juu ya hili.
Nisikitike kwa lipi? Au ulichozungumza kipya kiko wapi hapo? Kitu gani kipya hapo? Kipi kipya ulichozungumza mpaka mimi nikae nisikitike? Sijui mke wangu ana uvimbe, nisikitike kwa sababu ya uvimbe? Kwa hiyo nisikitike ama nikusaidie huo uvimbe uondoke? Nifanye vipi katika hivyo viwili? Sikiliza Nuru, mimi nitakusaidia ukafanya operation ya huo uvimbe wako. Nitatoa pesa, nitakupa ukafanya operation. Na sijui labda daktari yako amekwambia shilingi ngapi inahitajika ili ufanye operation.
Amesema gharama ni 400,000.
Kwa hiyo ni 400,000. Fine. Mimi nitakupa hizo 400,000. Ila sasa sharti langu nikisha kupa hizo 400,000 ukafanya operation, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu.